Fall under him, Chief Executive Officer. Unashindwaje kucomply na mkataba wa main sponsor ukajaribu kutempa nao? We kazi yako nini?
Hivi yupo mpaka leo?
Kwa watu waliokuwa na maono.
Musa, acha ukorofi.
Yaani mimi Musa namuelewa. Yaani kwa mfano mimi na yeye ndo tulikuwa tuna own team.
Eh, eh.
Sasa hizi yuko nyumbani. Katika hatua ya makundi Afrika wakazindua jezi mpya ambazo zitakwenda kutumika huko tu maalum kwa mashindano hayo.
Mm.
Lakini unajua wote tunajua mwaka jana Yanga waliingia mkataba na kampuni ya kubahatisha ya SportPesa, michezo ya kubahatisha, betting company SportPesa, waka mkataba mnono tu ambao ndo wadhamini wao wa muda mrefu, ndo wadhamini wakuu wa muda mrefu. Lakini tulikuwa tunajiuliza as to why, kwa nini Yanga wameingia mkataba na mdhamini mwingine ambaye atakaa eneo lile lile alikuwa anakaa SportPesa, kwa nini? Sasa tunaona labda unajiuliza kwamba kwa nini, yani ni kama vile Musa, wewe una nyumba yako unapangisha
Kimantiki tu unajiuliza hivyo.
Mhm.
chumba, umempangisha mtu kwenye chumba chako kiwe cha uani au cha chochote, lakini umempangisha Swebe tayari, sawa.
Ndio.
Alafu Swebe amelipa mwaka mzima, ameenda zake, lakini kuna miezi miwili hatakuwepo, sawa.
Mhm.
Wewe tena unamchukua baby mama unamwambia bana, nakupangisha huko, sawa.
Mhm.
Lazima kuwe na mawasiliano kati ya wewe sasa na Swebe.
Ndio.
Mm.
Hata kama unataka kumpa mtu kwamba bwana wewe si haupo, sasa huyu jamaa ana matatizo, atakaa hapa miezi miwili ambayo wewe haupo, wewe unapaswa kuchukua ridhaa kutoka kwa Swebe kwamba Swebe, hapa kuna tatizo bado limetokea kipindi hiki, wewe umekwenda kwenye machimbo huko Mererani, chumba hiki kipo tu sasa, kwa sababu kuna mavumbi na nini, kuna kijana hapa mtaani anaitwa Baby Mama, wakati wa
Mm.
Ndio.
miezi miwili naomba ni akae hapa ndani. Swebe sasa ridhaa yake akwambie bwana sawa au sio sawa.
Au si sawa.
Lakini wewe huwezi kuchukua tu maamuzi ukasema bwana huyu si sasa hivi hayupo Baby Mama, wewe kwa mwezi nipe 150,000, nipe 300,000 yangu.
Ehe. Waanza kuishi hapa.
Yule akirudi
Ataendelea.
Ataendelea.
akisikia Swebe ataghadhibika tu, kwa sababu
Mm.
Ni kweli.
yeye amelipia hicho chumba mwaka mzima, miezi
Mm.
Na mbili.
12.
Na mbili.
Sasa ni ridhaa yake yeye, akuambie mpe mtu, chukua na hela au usimpe.
Mhm. Mm. Sasa mi nina swali hapa Dudumizi.
Yes.
Yale mashindano ya CAF kule yanaruhusu ile nembo ya SportPesa kuonekana?
Hairuhusu, hairuhusu.
Hairuhusu.
Yes.
Sasa na Yanga wana jezi zaidi ya moja, hii ina ubaya gani?
Ina ubaya hilo eneo unalomweka mtu mwingine limelipiwa,
Mm. Mm.
Ah, kukaa hapa mbele.
amelipia. Yani SportPesa anacholipia ni visibility ya kuonekana hapo mbele.
Mm. Mwaka mzima
Hilo ni eneo lake mwaka mzima. Yani huyo huyo mwingine unayeingia naye, ukimweka begani, ukimweka mgongoni, we mweke sijui wapi, sio
Mm.
popote mweke.
hapo. Hapo ndipo alipolipia yeye anapopaswa kukaa, na inaeleweka kabisa kwamba yeye hatakiwi kuwepo hapo wakati wa mashindano ya CAF kwa sababu tayari kuna mgongano wa kimaslahi na mdhamini mwingine wa CAF.
Mm. Ehe. Mdhamini. Ndio.
Yeye hilo analielewa, ndio maana akawaambia basi kama ni hivyo, hebu mtafuteni Visit Tanzania mumweke hapo kwa ridhaa yangu. Mimi si ndo mwenye eneo, mimi si ndo nakuelekeza sasa bana, wewe usimweke
Ndio.
Mm.
baby mama, ana matatizo huyo, wewe mtafute Chidi mweke hapo.
Mhm.
Mm.
Sasa wewe huwezi kusema wewe si haupo bwana, mimi namweka DJ Mafuta tu. Mimi si nishalipia. Lakini ukiliangalia hili jambo jinsi lilivyo, ni jambo la kiutawala. It's an administrative issue.
Ndio.
Jambo lolote la compliance ya mkataba ni jambo la kiutawala.
Ndio.
Ya Afrika wana mtu anaitwa CEO, Chief Executive Officer, ambaye sio tu ametoka nje ya Tanzania, lakini pia tunaambiwa huyu mtu ni mbobezi wa shughuli za utawala CAF, sijui wapi tumeambiwa.
Ndio.
Lakini hii ni kitu kidogo cha kawaida wakati wa kucommunicate na SportPesa, kucomply na mkataba. Yaani huyu jamaa ambaye anaitwa CEO kazi yake yeye ilikuwa nini?
Ina maana hawakukaa kujadiliana wala kushauriana kwamba tunataka kufanya mabadiliko hapa.
SportPesa waliombwa, they said no to it, haiwezekani. Sasa wewe, yani issue yoyote ya compliance ya mkataba ni issue ya utawala. Ni mna mtu anaitwa Chief Executive Officer, yeye katika Katika wale wanaoitwa nini secretariat, yeye ndo boss. Yani yeye ndo yuko juu ya mkurugenzi sio wa sheria, mkurugenzi sio wa mashindano, sio mkurugenzi wa ufundi, yeye ndo top. Ili swala yeye linaangukia ofisini kwake moja kwa moja. Kwa namna yoyote ile Yanga atakayokuwa amefanya vibaya, huyu mtu hawezi kukosa kuwajibika kwenye jambo hili, kwa sababu yeye haya ni mambo ambayo yako kwake. Compliance ya mkataba ina fall under him, Chief Executive Officer. Unashindwaje kucomply na mkataba wa main sponsor ukajaribu kutempa nao? We kazi yako nini?
Hivi yupo mpaka leo?
Kwa watu waliokuwa na maono, yani mimi Musa namuelewa.
Musa, acha ukorofi.
Yani kwa mfano mimi na yeye ndo tulikuwa tuna own team, saizi yuko nyumbani.
Eh. Eh.